Keji hii inasaidia moja kwa moja katika swala nzima la kupunguza au kuepukana kabisa na changamoto ya ueneaji wa magonjwa na kuwa na ugonjwa sugu wa mfumo wa upumuaji kama njia zingine za ufugaji zinavyosababisha. Kwa sababu kinyesi ndiyo miongoni mwa sababu kuu inayosababisha magonjwa ya kuku yaendelee kuwa ni changamoto kwa wafugaji. Magonjwa haya ya kuku yanasababishwa na kinyesi kwa asilimia 85. Kwa maana kwamba keji hii ina uwezo wa kupeleka kinyesi sehemu inayotakiwa, pia unakitoa kinyesi kwenye tray na kwenda kukitupa nje kwa ajili ya shughuli zingine za ujasiriamali kama kuivundika na kuipeleka shambani kwa ajili ya kulimia mboga mboga. Kwa nini utumie keji kutoka Mkulima Smart Initiatives? Ukitaka keji kutoka Smart Initiatives utapata mlolongo mzuri, kwa sababu kuna mafundi hodari, mafundi wenye uzoefu wa muda mrefu na mafundi wenye kujali na kuthamini ufugaji na mfugaji nini anatakiwa kufanya. Ndugu mtazamaji, kwa utafiti wa muda mfupi unaofanyika na uliokwisha kufanyika unaonyesha kwamba ukifuga kuku wako wawe wa mayai, wawe ni broilers au wawe ni kuku chotara, moja kwa moja inapelekea kuepukana na changamoto ya magonjwa ya CRD, nikimaanisha kwamba ni chronic infection diseases, CRD, chronic respiratory infections, magonjwa sugu yenye kwenda kwenye mfumo wa hewa yanayosababishwa na kinyesi kugandamizwa katika eneo moja. Sambamba na hilo pia magonjwa haya yanaenda moja kwa moja kuathiri mfumo wa upumuaji. Lakini ukitumia keji yetu hii unayoiona hapa nyuma, ni keji nguli kabisa, keji ya kisasa ambayo inamrahisishia mfugaji kufuga. Anafuga kuku bila kuwepo na changamoto ya aina yoyote. Ukiwepo ugonjwa wa mafua utaepukana ukitumia keji hii, pamoja na ugonjwa wa coccidiosis, mharo mweupe, typhoid, kolera, kipindupindu cha kuku, zote hizo ni suluhu kama ukija kutumia keji zetu hizi.
Naona ana njaa sana. Hata ile kudonoana inawezekana.
Ukihitaji keji bora na za kisasa kwa kuanzia kuku 50 na kuendelea, ukifika Mkulima Smart utapata huduma nzuri, utapata keji nzuri na tutakuhudumia vizuri. Asanteni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.